Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Labda watakuwa wanajua ni wazee, pengine hawafiki watatu wanne. Wenyewe wanasema historia Maulidi ilikuwa ikisoma pale CCM. Aliyefadhili ni mzungu Shanbega, ndio mfadhili wa Maulidi. Akija mwenyewe atakaa pale waladu kwenye mwembe na kiti chake, amekaa sikiliza Maulidi. Kafir ndiye ndio mfadhili. Na mpaka siku za karibuni hapa Father Smith alikuwa akifadhili Maulidi Pongwe. Wana nini hawa makafiri? Mbona wafadhili Maulidi? Kuna kitu gani hapa? Na sehemu nyingi ndio hivyo. Sehemu nyingi ni hivyo. Kwa sababu wana mapenzi makubwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa nani anatumika hapo? Alafu kafiri na ngoma ni baba mmoja mama mmoja. Uislamu haujui kitu kinachoitwa ngoma na midundo kwamba ni sehemu katika ibada. Ngoma zimeruhusiwa katika baadhi ya sehemu kwa namna fulani. Basi katika sherehe za harusi, siku ya Eid, na wanaopiga dufu sehemu zote, ikisoma utakuta aljawari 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 aljawari. Waja kazi, watoto wa kike, wasichana ndio walikuwa wakipiga ngoma kwenye maharusi siku ya Eid, jambo ambalo na sisi tulifanya, watoto wetu wafanya hivyo siku ya Eid. Na wengine wakaongeza hata siku ya khitani, mtoto akiwa amekwenda tohara, kwenda jandoni, apigiwe pia vile vile dufu. Wengine wanasema hata vile vile kudumu alalim, mwana wa chuoni amefika, mwana wa chuoni mkubwa, basi lipigwe lile dufu. Lakini hatuzungumzii masala ya maulid. Kwa hiyo usichanganye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina alipigiwa tala al-badru alayhi. Kwanza hadithi haikuthibiti. Alafu pia wanaosema kwamba walikuwa wapiga dufu ni aljawari. Hapa vifuu na wewe basi upige kwenye matiti, wewe matiti.
Hadhihi alhayatu ad-dunya.